Sasa mzigo unaanzia chumbani bwana, na hapa tunamwona mrembo mmoja hivi ambaye ni shombe shombe akilalamika sio poa. Sasa sisi wapenzi watazamaji hata tujui kinachomliza huyu mrembo ni kitu gani, lakini mbona kama vile anaugulia maumivu ya kung'atwa na mdudu. Sasa wakati mwanadada akiwa anaendelea kutuweka kwenye mabano bila kuelewa amepatwa na nini, baada ya dakika kadhaa tunamwona mwamba kisha akamwambia mke wake, okay se, twende kazi sasa, zamu yako. Ghafla mrembo alibadilika akashangaa na kumuuliza mchizi, zamu yangu ya nini tena? Jamaa akamwambia, sikufanya kama vile mimi nilivyofanya au? Okay sawa basi, acha nikufundishe. Embu amka alafu tufanye kama vile tunalala mzungu wa nne. Mrembo akamwambia mume wake, ujue bebi, mimi sipendagi kabisa kufanya hivyo. Yaani siwezi kabisa. Jamaa akamwambia, sasa mbona sikuelewi jamani? Mimi sipendi bwana, nishakwambia sitaki. Mwamba akamwambia, mbona mimi nilikubali kufanya tu bila kulalamika ise. Mrembo akajibu, wewe si ndio umetaka mwenyewe? Jamaa akasema, hapana, nimefanya hivyo tu kwa sababu wewe unapenda. Tufanye siku nyingine bwana, ila kwa sasa mimi siwezi. Jamaa akawa anamuuliza mke wake, yaani unataka kulala kwa sababu wewe umeshamaliza haja zako sio? Jamani sasa mimi nimechoka, nitafanyaje? Mwamba akawa analalamika, lakini mbona nimekuwa nikitumia nguvu nyingi sana kuendesha haya mapenzi aise, hata tendo tu kupewa imekuwa ni kipengele. Mrembo anazidi kukandamiza tu, tutafanya kesho bwana, em tulale kwa sababu kesho wewe mwenyewe unajua kwamba unaenda kazini, em tulale. Baada ya hapo bwana mrembo akamtandika mchizi makisi kama yote. Jamaa hapa akawa anamwambia, yaani unataka kulala kweli? Unataka kulala alafu unatabasamu kabisa. E bwana, huyu mchizi alikutana na maswaibu mengi sana hata kabla ya ndoa yake. Alikutana na vipengele ambavyo sio vya kawaida, na hizo changamoto alizopitia zilipelekea mpaka akaamua kumuoa huyu mrembo ambaye hajawahi hata kukaa naye hata siku moja kabla. Means hajawahi kuwa naye kwenye uchumba hata siku moja. Yeye alichofanya ni kumuoa tu, vingine vyote atavionea ndani ya ndoa. So humu ndani kuna mambo mengi sana ya kujifunza na itawasaidia wale wote ambao hawajaingia kwenye mahusiano serious au hata kwenye ndoa. So leo utaenda kujua namna ya kuishi na mwenza wako bila kuwa na shida yoyote. Lakini kabla hatujaendelea, ningependa nikupe sekunde 5 tu kuweza kusubscribe na kubonyeza hiyo alama ya kengele hapo ili uwe mwanafamilia wa Mentalix Recaps. Sasa bwana, mambo yote yalianzia hivi. Huyu mchizi hapa anaitwa Abraham na huyu mshikaji wake anayecheza naye game hapa anaitwa Raymond. Sasa si unajua tena, wakiwa kama washikaji walianza kutaniana taniana hapa. Abraham akawa anamwambia mwenzake kwamba yani, mwanangu, Mungu amekunyima kila kitu kwenye game, na kufunga pesa huna, yani wewe bwana huna lolote. Raymond akawa anamwambia, yani wewe unasema kwamba Mungu ameninyima kila kitu? Ah, wewe unachekesha sana. Hauoni kama Mungu amenipa mke mzuri na watoto, sina stresi, naishi vizuri na familia yangu, nina furaha. Sawa, sikatai wewe una pesa, lakini kaa ukijua kwamba mimi na wewe anayefurahia maisha zaidi ni mimi hapa. Mchizi akawa anasema, wewe furahia tu hayo maisha, mimi siwezi kuwa na mwanamke aisee. Raymond akawa anamuuliza, kwa hiyo unataka kuniambia kwamba wewe ni mwanachama wa Chaputa? Mchizi akamwambia, aisee, ni bora hata hiyo sabuni kuliko wasichana wa hapa Lagos. Raymond akamuuliza mwenzake, kwani walikufanya nini hao wasichana? Sasa hapa Abraham akaanza kumpa mikasa ya mademu zake wote aliowahi kuwa nao kwenye mahusiano. Mwamba akaanza kuelezea, na hao mademu zake walikuwa hivi. Huyu mchumba hapa jamaa alimtongoza siku mbili tu nyuma, na hapa ndio kwanza amekuja nyumbani kwa mchizi. Wakati wakiwa wanacheki movie, mara ghafla demu akapigiwa simu bwana. Mchizi akaanza kumuuliza ni nani huyo? Sasa demu alivyokuwa ni mtu wa ajabu akamwambia mchizi kwamba ni mpenzi wangu, na pia huwezi amini alimtaka mchizi aweze kutoka nje ili yeye aweze kuongea na hiyo simu. Ise Abrahamu alishangaa sana. Jamaa akawa anamwambia, ise hauko serious kabisa, yaani upo kwangu alafu unaniambia nitoke nje eti uongee na simu tena na mpenzi wako, na kama unajijua una mpenzi ulifuata nini hapa? Demu akawa anamwambia, hey, we vipi, haujui biashara yangu au? Mwamba akamwambia biashara gani tena? Huwezi amini, jamaa alishangaa sana. Demu alisema, kwa hiyo umeniita hapa muda wote alafu haujui kazi yangu sio? Abrahamu alishangaa sana. Abrahamu akawa anamuuliza, hivi uko serious kweli wewe mwanamke? Demu akasema ya, afu akamsonya, yaani sijatarajia kabisa kama leo nitakutana na mteja kilaza kama wewe. Baada ya kuongea hivyo demu akasepa zake. Huyo ni demu wake wa kwanza. Twende sasa kwa demu wake wa pili. Demu wake wa pili alikuwa anaitwa Anita. Yaani ni mrembo lakini pia ni binti wa kanisani sana. Ila sasa aka kademu kakilewa kananena kwa lugha sio poa. Sasa huyo demu mwenyewe ndo huyu bwana. Na hapa walikuwa wakicheza zao karata huku jamaa akimpigisha pigisha mpenzi wake shoti kadhaa ili aweze kulewa. Sasa pombe bwana ilivyoanza kumuingia vizuri, si akaanza kupiga kelele eti kanaona mtoto yupo pembeni. Jamaa akawa anamwambia, mbona hamna kitu hapa jamani? Demu akaanza kulia, yupo, yupo yule pale, nimemuona, nimemuona. Mshikaji anamwambia baby don't cry. Lakini mwamba anamjua vizuri sana huyu demu kwamba akiwa katika hali kama hii ni lazima atatumia nguvu nyingi sana kumtuliza. Akawa anaanza kumwimbia sasa, baby don't cry, Baby don't cry, baby don't cry. Jamaa ise alishangaa sana. Nadhani hapa alikuwa akijiuliza maswali mengi sana kichwani mwake na hajui kabisa huu msala aliokuwa nao utaisha lini. Kutokana na hizo changamoto akaamua kuachana naye. Sasa bwana, demu wake watatu alikuwa hivi, kuna siku alikuwa akikata epo. Sasa hapa akawa anapiga story juu ya wazazi wake akisema kwamba yani kuna siku moja hiyo baba na mama walikuwa wakigombana. Sasa mama akawa anamwambia baba kwamba atamkatakata na kisu kisha nyama yake awape mbwa. Ha, baba si akadhani ni utani bwana. Jamaa naye akaanza kucheka, sio poa. Uko serious wewe? Aisee, mama wa Kiafrika wana mambo ya ajabu sana. He, hiyo kauli bwana huwezi amini ilimkera sana huyu mrembo. Akamuuliza mwamba, umesema mama yangu ana mambo ya ajabu? Mchizi akamwambia hapana, nimeongelea Waafrika wote. Huwezi amini bwana, hii pisi imeamua kuchukua kisu kabisa na inataka kummaliza mchizi. Sasa sijui huyu demu ni wa Kikuria au ni Mmachame, ila tutaelewa tu huko mbeleni. Sasa hapa akawa anamchimba biti mshikaji akimwambia kwamba una maana gani kumuita mama yangu hivyo? Ina maana mama yangu ana kichaa au? Yaani kwenye maisha yako usije ukajaribu tena kuongea hiyo kauli. Baada ya kuongea hivyo akasepa zake. Jamaa akaona hapa ameingia kwenye choo cha maninja, maana kudeti na binti ambaye yupo katika situation kama hii kukumaliza ni dakika 0 tu. Sasa demu wake wa nne walikuwa wapo sitting room wanacheki zao movie, ila sasa ile kuangalia tu hivi kwenye simu akagundua kwamba imeshafika saa 1 usiku. Huwezi amini bwana, alikuwa na wasiwasi sio poa. Hapa sasa akawa anamwambia mwamba, isee nimekwisha. Jamaa akamwambia kwa nini unasema umekwisha? Demu akasema leo sikutakiwa kutoka kabisa nyumbani, nikasema hebu ngoja nitoke, lakini pia nimedanganya kwamba nimeenda tuition. Mwamba akasema tuition? Kwani una miaka mingapi au unasoma? Demu akamwambia kwamba nina miaka 19. Jamaa alishangaa sio poa, kumbe bwana anadeti na kimwanafunzi ambacho hata kutoka nyumbani tu imekuwa ni kipengele. Jamaa akataka mpeleke home mwenyewe ili aweze kwenda kuongea na wazazi wake wasije wakamchukulia vibaya, ila mchumba aligoma, maana anajua kabisa kwamba akienda na mwanaume nyumbani basi ni lazima pangefuka moshi. So baada ya hapo demu akaamua kusepa zake. Jamaa akawa haelewi kabisa yani. Sasa sijui yeye alikuwa akidhani kwamba anadate na mtu mzima, lakini kumbe bwana ni kabinti tu kadogodogo ambaye huenda ikawa ni hata mdogo wake wa 10 huko nyuma. Ila watoto wa siku hizi bwana, yani miaka 19 tu anaonekana kama wabibi. Hongereni sana majenzi. Sasa Abrahamu kumbe alishawahi kuwa na mahusiano na mrembo mmoja hivi ambaye anaitwa Mistura, lakini sasa huyo mpenzi wake aliolewa na mwanaume mwingine. So kutokana na kwamba mwamba alikuwa na ukaribu sana na familia ya huyo msichana na pia mama wa huyo Mistura alikuwa akimkubali sana mchizi, ila ndo vile tena binti mwenyewe ndo akaleta mieyusho akaolewa na mwanaume mwingine. Lakini jamaa hakuweza kukata tamaa, alitaka kuoa mule mule kwenye ile familia. So hapa alikuwa akimwambia mwenzake kwamba haijalishi kwamba amemkosa Mistura, lakini ali make sure kwamba anamuoa hata mdogo wake. Na sababu nyingine pia ni kwamba huyo mdogo wake Mistura ni mrembo balaa. Kwa hiyo jamaa alivyoona tu hiyo sura ya huyo mdogo wake akasema hapa sina shida ya kuchunguza tabia bwana, inabidi nioe tu niweke ndani. Sasa jamaa yake akamwambia kwamba Abraham, kabla haujamuoa huyo msichana ni vyema ukamjua vizuri sana, yaani haijalishi anatoka kwenye familia yenye dini wala nini, lakini kikubwa ni kwamba unatakiwa umjue vizuri sana. Usije ukachanganyikiwa na muonekano tu ukaamua kuingia vitani rasmi, hiyo inaweza ikakukosti. Na nakwambia tu ili usije ukapuuzia hayo mambo, lakini baadaye ukaja ukajuta, kwa sababu kitu kikubwa kinachomfanya mtu azidi kurudi nyuma kimaendeleo ni pamoja na kukosa amani ya ndani. Na kwenye ndoa amani ya moyo ni muhimu sana. Ukikurupuka tu basi ujue umekwisha. Basi bwana, huyu mrembo hapa anaitwa Farida na ndio huyo mke wake Abraham. Sasa hapa walikuwa wapo zao mchezoni, ila sasa mchizi haonekani, yani sijui hata yuko wapi. Lakini Shombe Shombe analalamika sio poa, yani ni kama vile anaugulia maumivu ya kung'atwa. Sasa wakati mwanadada anaendelea kutuweka kwenye mabano bila kuelewa anafanywa nini, ghafla akafanya kama vile kuchungulia hivi mambo namna anavyokwenda. Lakini baada ya dakika kadhaa tunamuona mwamba akitoka chini ya uvungu bwana, kisha akamwambia mke wake, okay sawa, twende kazi sasa, zamu yako. Ghafla mrembo akashangaa na kumuuliza mchizi, zamu yangu ya nini tena? Jamaa akawa anamwambia asikufanya kama vile mimi ambavyo nilivyokuwa nafanya. Okay sawa basi, acha nikufundishe, embu amka alafu tufanye kama vile tunalala mzungu wa nne. Mrembo akamwambia mume wake, ujue bebi, mimi sipendagi kabisa kufanya hivyo, yaani siwezi kabisa. Jamaa akamwambia sasa mbona sikuelewi jamani, mimi sipendi bwana, nishakwambia sitaki. Mwamba akamwambia mbona mimi nilikubali kufanya tu bila kulalamika ise. Mrembo akajibu wewe si ndio Umetaka mwenyewe. Jamaa akasema hapana, nimefanya hivyo tu kwa sababu wewe unapenda. Tufanye siku nyingine bwana, ila kwa sasa mimi siwezi. Jamaa akawa anamuuliza mke wake, yaani unataka kulala kwa sababu wewe umeshamaliza haja zako sio? Jamani sasa mimi nimechoka, nitafanyaje? Mwamba akawa analalamika, lakini mbona nimekuwa nikitumia nguvu nyingi sana kuendesha haya mapenzi aisee, hata tendo tu kupewa imekuwa ni kipengele. Mrembo anazidi kukandamiza tu, tutafanya kesho bwana, em tulale kwa sababu kesho wewe mwenyewe unajua kwamba unaenda kazini, em tulale. Baada ya hapo bwana mrembo akamtandika mchizi makisi kama yote. Jamaa hapa akawa anamwambia, yaani unataka kulala kweli? Unataka kulala alafu unatabasamu kabisa. Basi bwana mchizi akaamua kuzima taa kuweza kulala. Yaani Abrahamu amemuoa huyu demu bila kupita naye kwenye uchumba wala nini, na mshikaji kiukweli anampenda sio poa, ila sasa mchizi anaona kama vile kuna mambo ambayo hayajakamilika kwa huyu mrembo. Kwenye kumkisi, utamkisi sana tu, kama ni story utapiga naye za kutosha, atakupikia misosi ya kwenda, ila sasa kitandani ni mvivu balaa na wala hataki kabisa hayo mambo. Huwezi amini, yani mpaka akupe basi ujue umefanya kazi kweli kweli yani. Na mbaya zaidi ni kwamba hata kama ukisema ukae mwaka mzima kwa kumtega uone kama kwenye swala la mapenzi anaweza akaanzisha au la, ndugu yangu utakuwa unajisumbua. Hata kuuliza wala kuonyesha hali yoyote ile ya kutaka kufanya mapenzi. Yaani ni kwamba kwenye masuala ya kimapenzi na mume wake ana principle moja, ukikaa kimya usipomwambia au kumvutavuta basi ujue imepita hiyo. Hawezi akaanzisha mawasiliano ya kimwili kitandani na mume wake hata siku moja. Humu ndani bwana kuna mambo mengi sana ya kujifunza. Je, mchizi ataendelea naye huyu msichana au atambwaga? Hebu ngoja tuone namna huko mbele itakavyokuwa. Hapa sasa bidada ameshaona ni kama kero vile, maana mchizi anamkisi sana, so akawa anasema hauna nikisi sana bwana, kwani hujui kama hanimuni yetu imeshaisha? Jamaa akamwambia hapana, hanimuni yetu sisi ni siku zote za maisha yetu. Sasa hapa Farida alimpa taarifa mume wake kwamba dada zake wawili wanatarajia kufika hapa nyumbani na watakaa kwa miezi kadhaa, na majina hao ndugu zake, mmoja anaitwa Mistura na mwingine anaitwa Amira, na huyo Amira ndo huyo ambaye alikuwa ni demu wa Abraham kipindi cha nyuma. Sasa mchizi akauliza hivi, Amira si alitakiwa awepo kwa mume wake, imekuwaje tena? Farida akamjibu akisema kwamba mume wake upo nje ya nchi huko kikazi. Sasa jamaa akawa analaumu hapa akisema kwamba yani hatujakaa hata wiki moja kwenye ndoa tumeshaanza kuwa na wageni. Mrembo akajibu akisema kwamba sasa kuna shida gani jamani? Basi bwana jamaa ikabidi akubali tu. Hapa tunamwona jamaa akitaka kwenda zake kazini, ikabidi aage kwa mrembo wake, mke wangu mimi nenda zangu kazini, ubaki salama. Demu akasema sawa, hamna shida. Jamaa alishangaa sana, akawa anamwambia yani hakuna hata kusema okay mume wangu uwe na kazi njema na pia urudi salama, au hata kunipa hata kumbatio angalau. Ila sasa mrembo akawa anamwambia kwani huko unakoenda unaenda kufa? Na kama huendi kufa kwa nini kuage vyote hivyo? Jamaa akasema hata kama wewe ujue ni mke wangu na unatakiwa kunitakia mema. Basi bwana bidada akaamua tu kumkumbatia. Sasa wakati akiwa anapiga usafi chumbani, ile kupitisha pitisha ufagio chini ya uvungu wa kitanda, si akavuta chupi bwana. Hapa sasa alikuwa akijiuliza maswali mengi sana kichwani, na kichwa chake kikamtuma kabisa akijua kwamba huyu jamaa atakuwa ni muuni balaa. Sasa alivyorudi kutoka kazini tu, Farida akamuuliza, haya mwenzangu, niambie hiyo chupi ya mwanamke chumbani kwako imefuata nini tena ukaificha chini ya uvungu? Jamaa akawa anasema oho, haiwezekani ese, maana sikufanya ngono mimi kwa muda mrefu sana, huenda labda ni yako. Farida akamuuliza, kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mimi sijui chupi zangu au? Jamaa sasa ikabidi akumbuke tu hilo tukio, so akamwambia mrembo, oho, nimeshakumbuka. Nakumbuka hiyo siku nilikuwa na msichana fulani hivi humo chumbani, na hiyo ilikuwa ni kabla hata hatujaonana mimi na wewe. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba ulikuwa unaingiza wasichana chumbani kwako mara kwa mara? Jamaa akamwambia hapana, huyo msichana ndio kwanza alikuwa ni mgeni na ndo amefika kwangu. Kiukweli tulitaka kufanya ila sasa ilishindikana. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba alivua chupi tu akaitupa chini ya uvungu, si ndio? Basi bwana jamaa alijielezea kwa kila njia, ila Farida hakutaka kumwamini hata kidogo. Sasa leo bwana Abraham alitembelewa na rafiki zake ambao ni Raymond na huyu mwingine hapa anaitwa Obina. Hapo alikuwa akimuuliza Abraham kwamba shemu wao yuko wapi. Jamaa akawajibu akamwambia, shemu wenu bwana ameenda saluni. Sasa baada ya kupiga piga story, washikaji zake wakamuuliza vipi maisha ya ndoa mzee, yanaendaje? Jamaa akasema aisee, honeymoon ilikuwa ni fresh sana, lakini baada ya hapo ni shida tu. Mchizi akawa anauliza, he, shida tena kivipi? Jamaa akawa anasema yani mwanzo kabisa alikuwa fresh tu, ila sasa bwana ninavyofanya naye aisee anaumia sana. Obina akamuuliza kwani shemu alikuwa ni Jamaa akasema yes. Obina alishangaa sana. Yaani karne hii mwenzangu unapata mwanamke ambaye ni bikira. Aisee wewe bwana umepata bahati sana. Ila jamaa akawa anasema kwamba ni sawa, lakini dada yake alikuwa ni noma sana. Yaani hata ukiwa naye chumbani, hautamani kabisa kumaliza. Ila huyu aisee Kama ukisema ukae kimya usimguse, mcheke, mpige story tu, basi kaa ukijua kwamba hakuna hata siku moja atataka kuanzisha kufanya naye. Yaani in short ni kwamba hatakuwa na hamu kabisa ya kufanya tendo la ndoa, na hata ikitokea mkifanya hapo kitandani unaweza ukasema unafanya wewe na roboti. Raymond akataka kuanza kumlaumu mshikaji. Mimi nilikwambia, yani kabla hata Raymond hajamalizia jamaa akasema nilijua tu utaanza kusema, nilijua tu. Obina akawa anasema sasa naanza kukuelewa. Alafu sasa tatizo jingine ni kwamba aliona hiyo chupi ya huyo mwanamke chini ya kitanda chako. I say hiyo ni mistake kubwa sana. Yaani wewe ni boya kweli yani. Kwani wahudhurii vikao vya wanaume? Oh, yani huyo jamaa hakutakiwa kabisa kuoa kwa sasa. Raymond alimuuliza akamwambia kwamba madem zako wote mimi nawajua, hem niambie pia huyo mwanamke ni nani hasa. Msikie Obina sasa anachosema eti hey vevemwa. Sasa kumbe ilikuwa hivi, kutokana na kwamba huyu Abraham alikuwaga ni mzee wa Totos, siku moja alivusha demu kwenye geto lake. Yaani mchezo kabla hujaanza mwamba alisukumwa kitandani bup. Kisha bidada akaanza kurembesha huduma yake kwa maneno ya kishujaa. Aise, nilikuwa nikikutamani muda sana, ila leo umeingia kwenye 18 za vivima utamu. Bidada akavua sijui niite shati au ni blauzi hii, hilo anajua yeye. Kisha akajirusha kama John Cena, nyendo no attack. Mwamba oh. Sasa hapa Abraham sijui atakuwa amevunjwa, na kama atakuwa amevunjwa atafungwaje hogo sasa? Demu hapa kama amebaki anaomba msamaha tu, ila Abrahamu akamwambia isee, zoezi naomba liishie hapa hapa, wewe sepa zako tu, sidhani kama injini kwa sasa itakuwa sawa. So bwana, kutokana na ajali hiyo mrembo akatimuliwa. Haujapita muda mrefu sana, Farida aliingia wakasalimiana pale, na leo amekuja ndugu yake ambaye anaitwa Mistura, lakini Farida ana dada yake mwingine ambaye anaitwa Amira, ye bado hajafika. Yani Obina bwana, baada ya kutambulishwa tu kwa ndugu yake na Farida, mwamba akaanza mbwembwe zake. Oh wanda mwamwaramna. Hey! Mjue ni pisikali. Mistura akawa anacheka kweli yani. Basi bwana, sasa wakati Mistura anaingizwa ndani, Raymond akaanza kujiongeza na yeye, we ni mrembo sana ise. Oya, embu acha shobo. Jamaa akaona kumesha kuja. Muda wote tupo hapa hapa, umekula buyu tu. Oya, kuwa makini bobu. Sasa bwana, mchana kutwa mchizi wanafurahia tu yeye na mke wake. Ila inapofika usiku kitandani, mambo huwa ni tofauti kabisa yani. Hapa tunamwona akiwa amekaa kwa muda mrefu sana, na huku alikuwa akifikiria namna ndoa yake inavyoenda. Mara mke wake akashtuka. Ehe, vipi wewe, mbona hujalala? Jamaa akamwambia tunaishi hivi mpaka lini? Yaani nimechoka, nimechoka kwa kweli. Farida akauliza, hey, umechoshwa na nini tena mume wangu? Jamaa akawa anasema ni kuhusu masuala ya tendo la ndoa. Umeshapita mwezi mzima sasa, hata hauna wasiwasi wowote. Hivi kichwani kwako nafikiria kweli kuhusu hii changamoto ambayo tupo nayo kwenye ndoa? Mrembo akasema wala mimi sifikiri chochote. Kwa hiyo ni kawaida, sio? Unataka mimi ndo niwe nahitaji tendo la ndoa kila siku, alafu wewe ndo hauna time nalo kabisa yani. Na hata kupewa kwenyewe tu imekuwa ni changamoto. Farida akamjibu, wewe si mwanaume sasa, unatakiwa ndo nianze kila siku na kunifurahisha, lakini nashangaa sijui kwa nini umekuwa ukilalamika kila siku. Mwamba akamwambia, kwa hiyo na mimi nani anatakiwa kunifurahisha sasa? Au hebu niambie kwa nini tumeoana? Mrembo akajibu, basi tumeoana ili tuweze kuzaa, au kuna kingine tena? Hivyo ni vitu extra tu, mambo ya mapenzi ni vitu extra tu. Aisee, nimejiingiza kwenye shimo na sijui hata natokaje. Mwamba anapitia kipindi kigumu, lakini hapa mrembo yeye anaona ni sawa tu. Jamaa akamwambia, mimi naona bora tukakae chini na mshauri wa masuala ya ndoa, huenda tukasolve ya mambo. Yani tukamwambia mtu ambaye hatujuani naye mambo yetu ya ndani. Aisee, siwezi. Hiyo kwangu haiwezekani. Alafu pia sioni kama kuna tatizo kati yetu, mbona unasema hauamini kumwambia mtu usiyemjua matatizo yako? Mimi mbona nilikuamini kabla ya kukuoa, kwani wewe ni mbwa? Lakini kwenye mabishano yote hapa mrembo amekomaa kweli kweli, anasema yupo sahihi kabisa. Ila jamaa naye bwana, kwani lazima siamwache tu. Da, ila mwanetu anapitia changamoto sana. Yaani analala nayo anaiona ile pale, alafu kupewa hapewi. Du, so poa. Hapa jamaa alimind sana. Huwezi kusema eti umeolewa ili uzae, alafu unachukulia kawaida tu. Sasa hebu mpenzi mtazamaji, ngoja nikuulize swali. Wewe dada ambaye unatazama hili recap, ndo ungekuwa huyu binti hapa, alafu siku moja ukaja kumkuta mume wako anamtafuna mwanamke mwingine au hata rafiki yako tu, na baada ya kumfumania akakwambia kwamba isee, samani sana mke wangu, nilikuwa najisikia yani nimebanwa kweli kweli, Kweli yani. Kwa nimeshindwa kujizuia nikatafuta chaka lolote la kufia. Je, scenario kama hiyo ikikutokea, utamwacha huyo mpenzi wako, utamsamehe au mtakaa chini kuweza kuongea? Hebu niwekee comment hapo. Jamaa hapa kichupa kimejaa sio poa. Anamwambia okay, twende basi tukaoge pamoja mke wangu Farida eh? Lakini bidada akasema no. Mchizi akamwambia lakini vipi tutaenda gym? Demu akajibu no. Jamaa akasema ise ujue unaboa sana. Farida akajifunika kisha akajibu he, kama hivyo ndio kuboa basi acha niboe tu. Hapa sasa tunamuona Farida akiwa na dada yake Amira ambaye ndio yule alikuwa anasubiriwa siku zote, na pia Amira alikuwa ni girlfriend wa mchizi. Hapa Mistura ametoka gym na shemeji yake. Alivyomuona Amira tu alifurahi sio poa. Huyu Amira bwana alikuwa akipendwa sana na Abraham, ila ndo hivyo tena alikuja kuolewa na mchizi mwingine tofauti. Hapa Abraham alivyomuona pia alifurahi akawa anasalimiana naye, lakini Farida amenuna sio poa. Sasa bwana, kumbe Obina alishasababisha kwa huyu Mistura, na hapa ndo anawataarifu dada zake kwamba Obina ndo mpenzi wake mpya. Du, kumbe mwanetu alikuwa serious bwana. Sasa mchizi aliamua na yeye kukaa kimya tu bila kumgusa mke wake wala kuongea naye kuhusu masuala ya mapenzi kitandani. Lakini cha ajabu leo mke wake Farida alimwamsha mchizi na kumwambia kwamba vipi, mbona kama hauko sawa? Jamaa akasema hamna bwana, niko sawa. Demu akauliza kwani kuna jambo lolote ambalo nimekukera nalo? Mbona siku hizi haunigusi? Jamaa akasema hamna, hujanikera bwana, ila nimekukubali tu na hayo madhaifu yako hivyo hivyo, tutafika tu. Na mimi nimeshakubaliana na yeye kwamba siku ikitokea kwamba tunataka mtoto basi tutafanya mapenzi. Mrembo akaanza kujilalamisha pale. Jamaa naye akaamua kufungulia bomba la lawama. Hivi Farida haujioni? Yaani unanifanya nikose afya ya akili kabisa. Na yote ni kwa sababu tu ya ngono. Tukiwa kitandani, yaani tendo la ndoa kwako halina hata kipaumbele na wala hauna time nalo. Yaani kitandani upo upo tu kama toi. Mimi nashindwa kukuelewa kabisa ise. Yaani hauna feeling. Nataka na wewe unihitaji kama mimi ninavyokuhitaji. Nataka ujiachie tukiwa wote, lakini wewe hauna kabisa hiyo. Yaani nataka tendo la ndoa kwetu lisiwe la kuombana. Baby I say siwezi kuwa kama kahaba. Mchizi akamwambia hapana, wewe ni mke wangu. Mrembo akajibu hata kama. Yaani kama nisipoanzisha mapenzi na wewe hauanzishi. Mrembo akauliza sasa kwa nini nianzishe kufanya mapenzi? Mimi sijaolewa kwa sababu ya kufanya mapenzi eti. Ila tendo la ndoa ni chachu ya amani na upendo kwenye familia. Jamaa aliongea sana. Yaani mpaka kichwa kilianza kumuuma. Lakini bado bidada akawa anamsema mwamba eti kwamba yeye anapenda ngono sana. Na kufanya mapenzi hapa ni mpaka watake mtoto ndio wanapeana wenyewe. Ah, huo utaratibu aisee ni kutafutiana lawama tu. Sasa leo wakati Abraham anacheza zake game na shemeji yake Mistura, Mistura akawa anasema ah, leo aisee na kufunga tu. Jamaa akasema ah, nimeamua kukuachia tu. Wanawake nyie si mko dhaifu sana, ndio maana nimeamua kukusaidia. Farida bwana alidakia kati akaanza kusema wanawake sio dhaifu, nyie wanaume ndio mko dhaifu sana. Jamaa akasema aisee Farida, ungenyamaza tu, maana hukutakiwa kuongea hivyo hata kidogo. Sasa Farida akawa anasema kwa nini sasa sijatakiwa kuongea hivyo? Sema sasa kwa nini? Jamaa akaanza kusema sasa hivi ni vibaya jamani kwa mwanamke kuanzisha kufanya mapenzi na mume wake. Amira akasema yani mimi sio swala la kuuliza hilo, wala hilo sio swala la kusubiri eti mpaka atake, yani nitalianzisha popote pale. Na Amira naye akawa anasema ise mimi siwezi kusubiri aanzishe, yani kwa mfano Obina nitakapokutana naye popote pale nalianzisha bila kuchelewa. Farida akauliza kwa hiyo hausubiri hata ndoa? Alivyoona wote wamekaa kimya akaamua kusepa zake, maana alikuwa amekasirika sana. Hapa tunamwona Obina akimpitia mrembo wake Mistura bwana, kumbe ni kweli bwana. Da, sasa sijui huyu Mistura atalianzisha humu humu kwenye gari kama alivyosema au la. Sasa leo bwana wapo na mshauri wa masuala ya ndoa na walipewa muda wa kuongea ili jamaa aweze kuwasoma mioyo yao. Hapa Abraham akawa anamuuliza mke wake, hivi utajisikiaje siku ukiona nimekuchiti? Bidada akasema aisee, unajua fika nitakachokifanya. Jamaa akawa anasema yani mimi naona bora nikae bila kufanya naye mapenzi kuliko nikisema eti nifanye naye, maana hata huo muda ambao unafanya naye anaweza hata akalala kabisa, akakususia akakupa huko akakwambia hiyo ni juu yako, utake usitake utahitaji tu. Jamaa akamuuliza Farida, hivi ni kwa nini umesema hivyo? Yani nilishamwambia Abrahamu kama akitaka kufanya mapenzi aniambie. Na kuambiaje nataka wakati wewe ni mke wangu, wewe sio kahaba kusema kwamba eti nitaenda kununua napokuwa nataka. Unatakiwa utake kufanya kama mimi ninavyotaka. Farida akasema kumbuka ulinikuta na bikra yangu, so mimi sio kahaba. Sijasema wewe ni kahaba ise, ila kwenye swala la kufanya mapenzi sio swala la mtu mmoja. Farida alipigwa maswali hapa. Hivi kwa mfano Abrahamu akija kukuchiti, unahisi nani atakuwa ni mkosaji?
Hapa Farida akawa anang'ang'aa macho tu, akauliza sasa natakiwa nifanye nini? Farida, unatakiwa umpe mume wako kila muda anapohitaji na usisubiri mpaka atake. Jitahidi kumsoma, umjue vizuri mumeo, ujue akitaka anakuwa vipi na akiwa kawaida anakuwa vipi, na sio mpaka akwambie. Lakini ukiwa na msimamo huo huo uliokuwa nao kwa sasa, basi ndoa yako haitakuwa na maisha hata kidogo. Sasa leo bwana mchizi alivyorudi kazini, yani hajabadilisha hata nguo wala hajaenda kuoga, bidada akaanza kukiwasha bwana. Du, kikao kimezaa matunda ise. Ah, ila jamani wanandoa, mkitaka ya maisha na nyewe basi muwe wasafi muda wote, maana muda wowote ule mwenzako anaweza akakiwasha. Ni vyema kuwa wasafi, sio unapenda haya maisha alafu mtoto wa watu akikusogelea tu anainamisha sura chini kama vile anatunga sheria, alafu baadaye unaanza kutafuta watu waanze kuwasuluhisha. Jamaa akamuuliza mke wake, vipi tutaenda kuoga pamoja? Huwezi amini bwana, Farida leo kwa mara ya kwanza alikubali kwenda kuoga na mchizi. Yaani hapa jamaa haamini kabisa na ana vibe kama lote. Farida kwenye mapishi jikoni usimpimie, ila mapishi ya kitandani ndo bado anajifunza. Sasa siku ya pili majira ya jioni, kabla mchizi hajarudi kutoka kazini, Farida alioga vizuri tena mapema tu, kisha akapiga zake kinaiti dress pale, akaanza kutafuta pozi ambalo litampagawisha Abraham. Jamaa alifika home na kuanza kupewa kabla hajaomba. Hehe, na hisi haya ndo mambo ambayo anayataka. Sasa leo nyumba nzima wameenda gym kupiga mazoezi. Baada ya muda Obina akaingia na yeye, na lengo lake eti ni kupiga mazoezi kupunguza iko kitambi kisha kujaza kifua. Basi bwana, baada ya kupiga piga tizi, Abraham alitoka zake nje kwenda kuchili tu upande wa swimming pool. Mara ghafla alikuja mpenzi wake wa zamani ambaye ndo huyu Amira hapa, wakaanza kuongea. Kiukweli Abraham aliongea mambo mengi sana, lakini ishu kubwa alikuwa akimwambia Amira kwamba alipanga yeye ndo awe mke wake, maana kuna vitu vingi sana anavitaka na amekuwa akilazimisha sana kuvipata kwa Farida, lakini inashindikana. Amira akawa anamwambia sasa inabidi aache hayo mawazo kabisa, yani maana yeye ameshaolewa na isitoshe yeye pia ni shemeji yake, so asimkaribishe shetani kabisa kwenye haya mambo. Baada ya kuongea hivyo, Amira akaamua kusepa zake. Yani kwa sasa sio mpaka mchizi atake au aanzishe, yani akifika nyumbani tu anakuta ameshaandaliwa. Sasa leo walianza kukiwasha kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 6 usiku. Sasa hapa mchizi akawa anamsifia mke wake akimwambia kwamba ise umeshakuwa fundi wewe. Bidada akawa anasema wewe si uliniambia kwamba unaweza ukanichiti kama nisipokupa? Jamaa akamwambia hamna bwana, ila big up sana umeimprove. Sasa mchizi akawa anasema kwamba amechoka na anataka kulala, ila Farida akamuuliza umechoka? Abraham akasema hey baby, nimechoka sana, na tukisema tuanze tena hapa itakuwa ni raundi ya 6 hii, aisee utaniua. Sasa mimi sasa hivi nimekuwa ni mtu ambaye napenda kufanya, alafu wewe ndo hautaki. Sasa kesi bwana, huwezi amini imeshakuwa ngumu. Leo bwana wamekaa tena kikao na yule mshauri wa ndoa ambaye ni bachelor. Na hapa Farida eti analalamika kwamba mume wake huwa anachoka sana pale anapofanya mapenzi. Na hapa alikuwa akiongea akisema kwamba yani nashangaa sana siku hizi Abraham tukifika raundi ya 5 tu anasema hataki tena kuendelea, amechoka. Mimi nahisi huwa atakuwa ananichiti huyu. Jamaa akawa anasema hapana bwana, sio kukuchiti wala sio kusema sitaki kufanya na wewe. Huwa anachoka sana. Na wewe mwenyewe unajua fika raundi 5 sio kitoto. Lakini nashangaa unasema kwamba hazikutoshi. Na pia ukizingatia asubuhi natakiwa niamke mapema sana ili niweze kwenda kazini. Sasa jamaa kaulizwa na huyu mshauri wa ndoa hapa, Abraham, vipi kama ukija kugundua kwamba mke wako anatumia tango kumaliza haja zake, wewe utajisikiaje? Jamaa akasema hapana, ise nitajisikia vibaya sana, lakini pia najua mke wangu hawezi kufanya vitu kama hivyo. Basi kama unaona sio sawa kwako, inabidi umpe raundi anazozitaka. Du, mshauri kachangamka, sio poa ise. Sasa mchizi alikuwa amechili zake jikoni huku yupo na laptop yake. Mara ghafla Amira alikuja kuchukua maji. Jamaa alimstopisha pale akamwambia kwamba ise Farida ni mzuri sawa, lakini ana vipengele sana. Mimi nilikupenda wewe. Somo ambapo alikuwa akimkumbusha Amira namna alivyokuwa akiishi zamani. Lakini huwezi amini bwana, ghafla Farida aliweza kuwafuma. Du, sasa sijui itakuwaje. Na najua tu kabisa kwenye masuala ya chumbani mwamba atakuwa na nyimo. Hebu ngoja tukaone huko. Bidada akawa na kinyongo kikubwa sana kwa mume wake pamoja na dada yake. Mwamba kila siku ni mtu wa kuomba samahani tu, ila bibie ndo kwanza haelewi. Mwisho wa siku aliwekwa kikao tena na ule mshauri wa ndoa, na Abraham alielezea situation nzima ilivyokuwa wakati yupo kwenye mahusiano na Amira ambaye ni shemeji yake kwa sasa. Basi bwana, baada ya hapo waliweza kusuluhishwa na maisha yakaendelea kama kawaida. Na jamaa leo bwana ameamua kumvalisha pete kwa mara nyingine tena mke wake, na hapa anamwahidi kwamba hatakuja kumkera hata siku moja, na kama ikitokea hivyo basi itakuwa ni bahati mbaya tu. Kama umeitazama kwa umakini hii movie, humu ndani kuna somo kubwa sana ambalo utakuwa umelipata, Na najua litakuja kukusaidia hapo mbeleni kwenye maisha yako. Binafsi nimejifunza kwamba ili uweze kudumu kwenye mahusiano inabidi umsome mwenzako vizuri sana tu, ujue anapendelea nini na kipi hapendelei. Ukishajua hivyo, inabidi ukubali mapungufu yake na zaidi ya yote kujali hisia zake. Obina hapa anamwambia Mistura kwamba yani nikikutazama maungo yako moyo wangu unaenda jigi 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 bam bam. Eh bwana, usisahau kucomment, kulike, kushare, then kusubscribe na kubonyeza hiyo alama ya kengele hapo ili uwe mwanafamilia wa Mentalix Recaps. Mimi ni mchizi wako Aiko, see you next time.